Unioni au? Njia yote hii. Yaani mpaka tukumbane kumbane au vipi? Mdomo hauna eti unaniambia thamani hiyo na mikono yako, mdomo hauna. Au unataka kuniua? Niue sasa. Niue. Mwangalie kwanza mijitu mingine bwana. Ajifanya mzuri katika wazuri, we mzuri. Utatoka katika wazuri. Ah, hebu niendelee na safari yangu. Hebu niendelee.
Sasa hizi dada. Naona uko kimya. Vipi dada? Ulikuwa unahitaji kiwanja, nyumba, mashamba au nini? Ila kwa kuangalia haraka haraka tu utakuwa unahitaji chumba, si ndio? Ah. Basi sawa, chumba umepata. Unaweza kaondoka.
Odi! Wenyewe.
Karibu.
Ah, asante Aisha.
Hey, Bikidagaa. Karibu basi na kwenye mkeka tuje kukaa hapa.
Haya, asante.
Karibu shoga yangu.
Ah, asante sana shoga yangu, nashukuru.
Karibu shoga yangu.
Ah, asante shoga yangu za hapa.
Mimi nashukuru, sijui wewe utokako.
Ah, salama tu, sijui za hapa.
Salama shoga yangu.
Marhaba.
Niambie unajipya gani?
Ah, shoga yangu nimekuja nikupe ubuyu.
Nini tena?
Wakati natoka huko nakwambia nyumbani kwangu, njiani nikakutana na kibinti hicho, nakwambia tukagumiana ti. Basi kila nikikisemesha nakwambia kile kibinti, kila nikisemesha, kila msemesha kimya. Kijeuri hicho.
Hicho kibinti kigeni nini mtaa huu?
Huyo mwenzangu mgeni. Alafu na mimi kwa kuwa nina dukuduku langu, kwa kuwa ile nyama tumeikosa, basi nikaona kaachana na.
Basi huyo shogangu wa kumfanyia kazi hawezi kuja kwenye mtaa wetu afu akatutawala kama hivi.
Nachokwambia shoga yangu, mashamba yote ya baba yangu yale ya urithi mpaka ya babu yangu yote atayalima.
Mimi nakuaminia kiongozi. Hawezi kuja kwenye mtaa wetu sisi alafu akatutawala. Lazima tumfanyie kazi, tena tuanze kazi hiyo usiku wa leo, lazima tumfanyie kazi. Hawezi kuja kwenye mtaa wetu alafu akatutawala. Yeye nani?
Nakwambia atakojoa dagaa.
Yaani lazima tumfanyie kazi. Wewe kiongozi nakuaminia huwezi kufeli. Yaani tumfanyie kazi usiku wa leo leo tumfanyie kazi.
Basi shoga yangu hiyo imeisha
Wewe si kiongozi nakuaminia, hatuwezi kufeli.
sana.
Haina taabu.
Ah, shoga yangu mimi nikuache.
Basi sawa baadaye.
Haya.
Haya.
Wala usijali shoga yangu.
Haya.
Haina shida shoga yangu, mimi nikuache.
Yaani usiku wa leo kabisa aitamfanyia kazi, haina taabu.
Ah, shoga yangu mimi nikuache.
Poa, wewe nenda, mimi nipo ndani hapo kuna kazi nafanya fanya.
Ah, basi sawa shoga yangu.
Ila usiku wa leo tunamwanzia leo.
Haina shida shoga yangu.
Haya, baadaye.
Unauliza hiyo jibu hiyo.
Haya.
Ah, bwana H.
Vipi kaka?
Ah, vipi?
Ah, vipi bwana Mpuka?
Kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu.
Ah, sawa bana.
Eh.
Nimekuletea mpangaji wewe hapa. Ndo nimemleta hapa.
Bwana chumba kipo. Chumba kipo tena kama mtu tu jana tu hapa. Nilikuwepo tu muda wote, haina shida.
Kaangalia chumba.
Lakini ushamwelekeza kila kitu?
Ah, mimi nishamwelekeza kila kitu, nimemaliza.
Ushamwambia kabisa kodi yangu nahitaji?
Nishamwambia.
Basi haina shida, chumba hichi hapa hichi. Unaweza kujionea tu hapo.
Kaangalie.
Eh. Yeye tu.
Ni vyema okay, uende ukiangalia. Vitu vizuri kama wewe.
Naonekana kashalizika hiki bwana.
Mimi nishamaliza kila kitu.
Wewe ushamaliza kila kitu?
Kila kitu.
Kila kitu.
Yeye mwenyewe anajua nishamuelekeza.
Basi fanyeni basi la kufanya maana bado hapa sijaelewa. Sasa haina shida. Basi hapa nipewe basi.
Unaweza kumpatia.
Mambo si kama haya bwana. Sawa, karibu. Sasa nahamia lini huyu?
Nitaongea naye.
Eh?
Nitaongea naye na hisi siku hiyo, yani kama sio kesho, kesho kutwa.
Basi sawa.
Sawa.
Haina shida. Chumba kimekaa kwa muda mrefu sana kijapata mtu. Yaani nashukuru sana leo nitakuwa tayari nishamalizana mambo yangu.
Sasa nimehamia mtaa wa saba, ile nyumba nilokuwa nikikaa zamani, ile nyumba ilikuwa na mikosi. Karibu dada. Nikuhudumia nini? Ah, ndizi. Yeah. Karibu 200 tu hizo. Vipi tabiri kadaga? Unafika tunaanza kumfyonya fyonya mteja wangu.
Koma. Usipende kuingilia ingilia mambo ya watu.
Ona sasa, unanifukuzia mteja akaondoka bila hata kulipa.
Shika na kulipa mimi hela yako.
Mambo ndo haya bwana. Unakuja unafonya fonya tu hapo, unafonya wateja wangu, unanifukuzia wateja.
Nakuuliza wewe binti wewe. Wewe unajikuta katika mtaa huu kama nani? Yaani wewe unajifanya wewe ndio wewe au sio? Eh? Nakuuliza wewe. Ujibu wewe bubu. Sasa leo umeakanyaga.